Kitu ambacho nataka kuongea na Watanzania, tuongelee pia mema ya watu, watumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu. Nimeona watu wengi mtandaoni wakimwongelea Christina Shusho vibaya, ila Christina Shusho ameachia nyimbo kama tatu, sijaona hata mtu mmoja kuchukua ule wimbo aongelee. Kwa nini kuongelea mabaya tu? Sisi wengi tunamfahamu Christina Shusho kupitia uimbaji, sio kupitia ndoa.
Yeah.
Sasa unaona watu wengi wanaingia kwenye mambo yake ya familia, wanatoka kwenye kilichowafanya wamfahamu. Tuangalie kilichotuleta kwenye mahusiano. Kama unamfahamu leo Christina Shusho kwa ajili ya uimbaji, focus na uimbaji wake. Achana mambo ya ndoa, haya maisha yake tu. Kila mmoja na maisha yake. Wewe mwenyewe kuna watu wengi wana comment pale wameachika. Sasa unaanza comment kwenye vitu vya mtu ambaye mwingine hata hujawahi kutana naye, ila unatukana una nini? No, tuwe na heshima kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
Okay, unatarajia kutoa nyimbo nyingine, utamshirikisha mwimbaji gani?
Kuna nani? Kuna mwingine nimeshamshirikisha tayari, anaitwa Martha Mwaipaja.
Oh.
Yeah, yule tayari tumefanya naye wimbo na jina ni Upendo. Upendo tumeshafanya audio, tuna na hisi mwisho wa wiki tunaweza kufanya video.
Bado naendelea kukuuliza swali. Umefanya na Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja naye ana matatizo na mume wake. Wewe unatembelea kitu gani? Kuna nini hapa? Au kuna kitu ambacho kuna faida unaipata kupitia waimbaji na waume zao?
Kuna faida gani mimi nimeoa? Kuna faida gani mimi nimeoa? Wale ni watumishi na waheshimu kama watumishi. Na nampenda sana Martha Mwaipaja kwa sababu ana neema fulani ya peke yake. Wao waliwahi olewa na waliingia kwenye ndoa. Mimi nimeingia. Wao wanajua vingi kuliko mimi.